Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na mwenzake wa Korea Kusini Moon Jae-in. Viongozi hao wamekubaliana kusuluhisha mzozo wa nyuklia wa Korea Kaskazini kwa njia ya kidiplomasia. Korea Kusini itaagiza vifaa vya kijeshi kutoka Marekani ili kuimarisha ulinzi dhidi ya Korea Kaskazini. Hicho ni kituo cha pili cha ziara ya Trump barani Asia itakayomfikisha katika nchi tano. Mahakama ya Juu Liberia imeahirisha duru ya pili ya uchaguzi iliyokuwa ifanyike leo ili kuchunguza madai ya udanganyifu katika duru ya kwanza ya uchaguzi. Chama cha George Weah kimekasirishwa na uamuzi huo na kimetishia kuitisha maandamano, huku mpinzani wake ambaye ni makamu wa rais wa Liberia Joseph Boakai akitaka tume mpya ya uchaguzi na ameishutumu tume hiyo kwa kumpendelea Weah. Mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi unaendelea Bonn, Ujerumani, huku wajumbe wakiwa wameanza kujadili makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Waziri wa mazingira wa Ujerumani Barbara Hendricks amesisitiza umuhimu wa mkutano huo. Marekani kwa upande wake imesema itaendelea kushiriki licha ya Trump kuiondoa nchi hiyo kwenye mazungumzo hayo. Aidha, Umoja wa Mataifa umesema mwaka 2017 huenda ukawa mwaka wenye joto kali zaidi. Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe amemfukuza kazi makamu wa rais Emmerson Mnangagwa akimtuhumu kutokuwa mwaminifu na kukosa uzalendo. Alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakitajwa kumrithi Mugabe. Hiyo ni ishara huenda mkewe Grace Mugabe akawa mrithi wake. Aliyekuwa waziri mkuu wa Lebanon Saad Hariri ameondoka Riyadh kuelekea Umoja wa Falme za Kiarabu. Akiwa huko atakutana na viongozi wa juu mjini Abu Dhabi, akiwemo mwanamfalme Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Ziara hiyo anaifanya siku chache baada ya kujiuzulu. Jana Hariri alikutana na Mfalme Salman wa Saudi Arabia mjini Riyadh.